Na nisipate ni ujinga unaniitia hapo, because mimi na wewe we have no business. Sitakaa hapo tuanze kubishana back and forth.
Hapana, mi hata sikuiti hata tubishane, imagine.
Tulishamalizana.
Nataka tu tuongee, nataka tu kuelewa. There are just some questions I need to ask you.
How long will this take?
Just 30 minutes, please. Wacha nikutumie location.
30 minutes.
Mm.
Haya, sawa. Make sure ni 30 minutes. Sikai hapo more than 30 minutes.
Sawa.
Anaacha hadi suitcase inataka kuanguka bana.
Ah, huyu ni sister yangu, lazima nimpange.
Magudigudi. Lazima
Lazima tupangane huku nje.
Nilikuja abruptly because nime lose communication na yeye for like a month, hajakuwa online. So I think maybe has a problem na simu or something. Na pia kuna vitu nilikuwa nafaa kuconfirm na nyumbani pia. So nikasema acha tu nishikanishe zote, nikuje nimuone, nione mali nyumba imefikia, venye alipanga maneno. Yes, and then I go back to work.
Oh.
Mm.
So unamtrust that much?
Yes. Yeah.
Oh my God, akiacha.
Look, ona picha zenye Mark amenitumia. This is not my house.
But unaona design ni hiyo.
Imagine this is
Design si unaona ni hiyo.
But it's not the same one. Iko na gate ya mabati.
Eh.
Who are you? Hey. Hey, hey, hey.
Kwani rada?
What's happening?
Happening.
What's happening? Nini?
Mark, what are you doing? Unafanya?
Umetoka wapi guys?
Kwani mgongo
Nani?
Baby, who is this?
Umetoka wapi?
Ebu ngoja, who is she?
Wait.
Who is this?
Who is she?
Wait.
Ni anafanya kwa nyumba ya sistangu?
Na wewe ni nani?
Ah, ah, ngoja.
Mbona unamuita babe? Mbona unamuita babe? Mbona unaita mtu babe?
Msipigane, msipigane hapa.
There's not much to do when all
So welcome back guys to our YouTube channel Hussein TV. We do loyalty test. Kama kawaida last time mliona venye kulienda. Niliendea msichana wetu hapa Nila Airport, alikuwa ametoka Canada. After ametoka Canada, alikuwa amekuja kusurprise boyfriend yake or his husband. Tukaenda hadi huko tukapata mambo haiko venye tuliplan. So akapata boyfriend yake anamcheat, walikuwa threesome, mliona venye kulikuwa na akafukuzwa na akaambiwa hafai kukua hapo. So msichana ameniita hapa hivi at least tuone if we can solve this thing out ama tutafute different means. So stay tuned guys, acha tuone venye kutakuwa. So ni aje?
Poa sana.
Ni aje bro?
Poa.
So last time tuliona venye kulienda, pole. Ulifukuzwa, it was so heartbreaking manze, unafukuzwa kwa nyumba yenye ume work for it for all those years, na watu wamecomment hapo hivyo wamesema pole sana, mafans wamesema pole. Hatuku expect itaenda hivyo venye kulikuwa. Sisi tuli expect itakuwa surprise mzuri yenye itamotivate watu, but either way hawezi jua mipango ya Mungu. So acha tujaribu tu face venye kumekuwa, tuone venye kutaenda, au sio?
Okay.
So umeniita hapa hivi. Last time kulikuwaje kwanza after unajua tulikuachanisha hapo ukasema utaenda kwa sister yako.
Yeah, hatukuweza kwenda pamoja. Yeah, alinidrop kwa Airbnb alafu akaenda kwake.
Akaenda kwa amkwenda naye
Hapana, tukwenda naye. You know she's married. So aliniambia bwana wake atakuwa na shida kidogo.
akakuacha kwa BNB. Akakuacha kwa BNB na ukaenda home.
Home ni mbali, plus aki singe face your environment sahi. Sitaki ku face my parents right now because I don't even know what to tell them.
So umeniita hapa hivi ukataka tukae chini tuone kama tunaweza solve peacefully. Mbona umeinvolve Karao?
Kwa sababu nione venye nitasaidika aki.
So ndo ukaamua umlete.
Eh, nimeamua nimlete. Eh, nataka nilikuwa nimeongeongea na Mark kidogo, nataka nimconvince nione kama atakuja hapa. Tujaribu kuelewana, tuone kama tutarudiana ama kama atanirudishia mali yangu mimi niishi maisha yangu.
Oh. So bro, hii stuff tulianza on camera. Unaelewa?
Yes.
Na najua mapolisi haifai kwa serikali, haifai kesi Kama bado hata hatujaipeleka mahali, hatujaireport, tunaidocument, unaelewa? So ni vile msichana time tulimchukua kutoka airport, alipanga kufanya surprise na akasema ataidocument kwa kamera. So tukamwelezea kama, akatuambia itakuwa poa watu wakiona chenye kinaendelea, ndio pia wasi watusaidie cha vile tunaweza solve. Usifanye tu kitu upate mtu amefanya kitu mbaya ikamhaunt ama hata amejianalyze. Unajua mambo yenye ilimhappenia si mzuri. So mi nakuomba tu tuidocument kwa kamera, yani usisikie vibaya ama uone vibaya, utukubali tu tuidocument ndio at least pia tuone venye tunaweza saidika na watu wenye wanatuwatch, au sio?
Nilikuwa naomba kuulizia msichana, umesema unaitwa Nila?
Mhm.
Nila, hebu nielezee kwanza nielewe. Unajua hapa kituoni lazima uelezee venye kulikuwa, alafu ndio tujue ni hatua gani tutachukua.
Ni long story yake.
Hebu jaribu.
Mwelezee tu kwa kidogo. Ulikuwa mnaongea na yeye, ulikuwa umemuelezea?
But nilikuwa nimemwelezea tu juujuu.
Umuelezee ndiye ajue venye atasaidia, venye atachip in.
Mi nilikuwa nimeenda Canada.
Yes.
So before niende nilikuwa in a relationship na boyfriend yangu anaitwa Mark.
Yes.
So venye tulienda huko tulikuwa tumeagree nitamsupport, tujenge nyumba na tufungue biashara, at least nikirudi tukuwe stable enough.
Yes. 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 Yes.
So nimekuwa nikimtumia pesa and then juzi venye nilikuja, no, hajakuwa akiniongelesha for like a month, hatujakuwa tukiongea. So mi nilidhani labda simu yake iko na tatizo or something.
Yeah.
So I decided to surprise him.
Hebu nikuulize kidogo, pengine ulikuwa unamsupport kama nani? Juu.
Nilikuwa namsupport kama mtu wangu.
Yes.
Yes, we were in a relationship. I've been dating for 4 years.
4 years.
Sasa nikakuja venye nilifika, dadangu akanipokea airport na Hussein hapa, then tukaenda kumsurprise back home.
Nimekuelewa. Yes. Yes.
Mi kufika hata nilishangaa, napata picha zenye alikuwa ananitumia, nyumba hata hajaimalizia. Nilimtumia hadi pesa ya kununua furniture, ameweka vitu mzee mzee kwa nyumba.
Okay.
Alishaoa, ako na bibi mwingine. Alafu akatufukuza, akanifukuza pia mimi kwa nyumba yangu na nimekuwa nikimtumia pesa.
Oh, sorry, sorry.
Sasa mimi nataka nimuite hapa nione kama tunaweza elewana because sielewi ni nini inaendelea. I'm still in shock.
So unasema mmekaa naye for 4 years.
Yes.
Relationship ndio imekaa for 4 years. Na hapo umekaa kazini kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Okay. Huyu kijana sasa yuko wapi?
I think ako tu nyumbani, ndio nilikuwa nataka nimpigie nione kama atakuja hapa juu nilikuwa nataka tukae chini tuongee nione kama tutaelewana.
Okay, madam.
Sababu nasikia ananihangaisha sana.
So ukijaribu kumpigia asipo respond, tutaangalia venye tutarespond sisi wenyewe kama serikali.
So unataka unamwelezea venye kuli happen. Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
So alikuwa anataka at least umsaidie huyo kijana kama ataitwa akuje, uone kama tunaweza mkalisha chini tuongee na yeye. Unaelewa? Kwa sababu unajua huwezi enda tu ushike tu mtu hivyo hivyo na story ianze kwenda mbele, na maybe tunaweza kaa chini, kwa sababu hiyo ndio pia mi part mi play kwa channel yangu. Mi will make sure before maybe vitu zi escalate, kama tu watu wanaweza kaa chini, sisi tuko wote tujaribu kuongea, ndio ikitushinda maybe anaweza kama atakuja hapa hivi akwenda kiburi asumbue, si atatoka hapa kama ameenda police station, tuone kama kwa sababu hiyo ndio sasa maana alikuita hapa.
Hiyo hata taweka hii ndani.
So Nila, tangu atoke hivyo amjonge.
Nimekuwa nikimtumia message, nikimpigia, sometimes anashika, sometimes hashiki.
Na sister yako
Sistangu amekuwa akiniambia ako busy.
aje, amekuwa akicheck on you ama tangu wa nini na mwachane ni hivyo?
Nilimpigia jana akaniambia tu ako busy, akaniambia akipata time atakuja, so nangoja anipigie.
No, akipata time atakuja kukutafuta. Kwa hiyo BNB yenye umekuwa hajakuja huko, hajataka kukujua hata umekaa aje,
Hapana, hajakuja. Alinifikisha tu siku ya kwanza na akaenda.
hivyo tu. Yeah, that's very weird. So bro, amekuelezea kila kitu yenye amekuelezea.
Utajaribu kumkalisha chini usikie anasema aje pia pati yake. Unajua siku alituvuruga, alitufukuza. Tulijaribu kukaa huko chini akatufukuza. Wakatutoa mbio kabisa, hata wakatusukuma, kavunja simu yangu ingine hapo.
Ujaribu kumtafuta, alafu kama hawezi kurespond, sisi wenyewe tutarespond. Tutaona venye tutamchukulia hatua haraka sana.
So utajaribu utampigia tuone kama ata nini. Anaweza kuja, uko sure?
Acha tujaribu.
Jaribu tu. Lakini sisi tunajua mahali yako. Akataka kushika simu tunaweza enda tu.
Yes.
So wacha apigie huyo Mark tuone kama atashika simu. Ajaribu kumdanganya, kumtrick aone kama atakuja huku mahali tuko. So that tuone venye tutasaidiana hapa. Unakata simu? Hebu jaribu piga tena. Anakata simu bwana.
Anakata simu? Hebu jaribu tena.
Jana ako na kiburi. Unajua alikuwa anamtumia pesa. Sasa ako na pesa mingi sana.
Sasa ni mkora.
Ako na pesa mingi sana.
Shika.
Ajua alitufukuza ako na pesa kijana sasa hivi. Yeye alikuwa anamwekea pesa. Niona message hapo mpaka nikashangaa. Sasa unajua mtu akijua amekula pesa yake. Mpigie mara ya mwisho tuone. Pigia mara ya mwisho, asiposhika tutaenda tu huko juu sasa bado tuko na time. Maje director. Bado tuko na time. So asipochukua tu tutaenda huko. Sasa tutakuwa na option.
Hello.
Hello.
Ni nini unanipigia pigia simu hivyo? Unataka nini?
Sasa Mark,
Acha kuniuliza sasa, unanipigia pigia simu unataka nini?
Nilikuwa nataka kukuuliza kama tunaweza patana tuongee tafadhali.
What are we talking about? Si nadhani tulimalizana.
Hapana, tujamalizana. Tunaweza ongea tu kidogo tafadhali.
About what?
Kuja tu, just come, just come and listen to me, listen.
Mimi na wewe we have no business.
Kuja tu tusikizane, come tuongee kidogo. If you don't come to a conclusion, it's still okay. But hear me out first.
Mi nadhani unataka tu kuniwestia time. 'Cause sasa what are you coming to tell me?
Hapana.
Si unaweza niambia kwa simu.
Hapana. Haita take time. Just give me 30 minutes of your time, please.
Na nisipate ni ujinga unaniitia hapo 'cause mimi na wewe we have no business. Sitakaa hapo tuanze kubishana back and forth.
Hapana, mi hata sikuiti hata tubishane, imagine.
Tulishamalizana.
Nataka tu tuongee, nataka tu kuelewa. There are just some questions I need to ask you.
How long will this take?
Just 30 minutes, please. Wacha nikutumie location.
30 minutes. Haya, sawa. Make sure ni 30 minutes. Sikai hapo more than 30 minutes.
Sawa.
Nakata. Na naongea hivyo atakuja kweli. Anaongea very rude.
Wacha tuone, asipokuja sisi ndio tunamwendea huko.
Anaongea very rude juu anaongea kweli amekufanyia vibaya. So tutaangalia ako kutoka hapa.
Acha nimtumie location.
Mtumie location kwanza ndio tuone hata kama anaweza kuja hapa. Lakini ungemwambia, umemwambia unakuja muongee. Hujamwambia kuna karao. Hata hajui tuko hapa, si ndio?
Hapana, siwezi mwambia. Wacha nimtumie tu location akuje.
Oh.
Acha tungoje tu tuone kama
Aki akuje tu guy.
Mtumie tu location tungoje tuone. Tumpe dakika kidogo tuone kama atakuja. Mtumie tu location WhatsApp tuone kama atakuja. Kutoka hapa kutoka huko kama dakika 10 minutes hivi. So let's wait tuone.
Akikataa tutamwendea tu. Si nini? Kama anasumbua tunamwendea sisi wenyewe. Tuweke ndani.
Ajui kama kuna polisi hapo ujue. Lakini alituvuruga.
Hawezi vuruga. Kama niko hapo.
Alituvuruga bana, alitutupia mpaka suitcase nje.
Hawezi vuruga. Kama niko hapo. Angaliana na yeye macho kwa macho.
Sababu msichana anafaa asaidike. Pesa yenye amempea ni mingi. Na unaona sasa hajaenda kwao kwa sababu
Hizo kesi ni mingi tunapatanga hapa. Hizo kesi ni mingi tunapatanga hapa, lakini tusipowaonyesha hao vijana wataendelea hivyo hivyo. Lazima tuangalie hiyo kesi. Wasichana wanateseka. Wanatumania mtu pesa alafu mtu anaruka anakimbia.
Unajua ni abstaining by false pretense.
Mbaya sana. Kabisa. Lazima tukomeshe vitu kama hizo.
Asiposaidika sasa itakuwa mazoea juu.
Kabisa.
Kama sasa mtu ameinvest 4 years.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi manze. Alafu mtu anakuja anapata hakuna kitu.
Huyo serikali iko na mkono mrefu, hawezi kimbia mahali.
So guys, Nila amepigia huyo boyfriend yake or the husband who was the husband, amempigia amemtrick akuja hapa mahali kwa hii restaurant yenye tuko waongee. So acha tumpee time kidogo tuone, since tuko na polisi hapa, hata asipo atushajua mahali ako kwa nyumba, maana akiongea ni ako kwa nyumba na tunajua place anaishi. Asipokuja, stay tuned guys, tutamwendea tu, sababu sasa hatuwezi acha msichana wenyewe ahangaike na sisi. Sisi tuli take initiative ya kumlaki na kumdocumentia vitu zake. So stay tuned guys, wenye waje hit the subscription button, finya hiyo basi pale na kengele, ukuwe wa kwanza kuona video zetu tukiupload. Comment below, sema what you think, inaweza saidia msichana wetu hapa. Ongea maoni yako, at least akisoma pia anapata motivation kidogo as we follow up kwa mali yake. Juu kupoteza pesa yote si rahisi. Stay tuned guys, hadi tuone venye kutakuwa.